IGP Siro amesema jeshi la polisi linatambua makosa ya kimtandao yanayofanywa na mwanadada Mange Kimambi na wanalishughulikia suala hilo. Lakini je, Mange Kimambi ameweza kusema nini kuhusiana na habari hii? Na nukuu maneno yote ambayo Mange Kimambi ameweza kuyaandika kuhusiana na hichi kitu katika Instagram yake. Mange Kimambi ameanza hivi: nakojoa na wacheka kwa dharau, Siro unaweweseka sababu juzi nimesema nitakudhalilisha wewe na jeshi zima la polisi juu ya shambulio la Lissu. Ndo unanitishia ili nisiongee, na nitaongea, nimeambiwa tu nisubiri kidogo, ila Siro wewe na hiyo serikali unayoitumikia hamtokaa kunisahau, wauaji wakubwa. Alafu hapo madai yao ndo wanatishia mimi au wanawatishia Watanzania wengine ili waogope waone kama jeshi la polisi linamshughulikia Mange aliyeko Marekani. Je, mimi niliyeko TZ? Mange aliendelea akasema, hamna lolote, mngekuwa mna hata punje ya matumaini ya kunishughulikia kisheria msingetangaza. Toka lini polisi wakamtaarifu mtuhumiwa wanamshughulikia ili na yeye ajipange? Hamna cha kunifanya nyie, mtawanyanyasa hao hao walioko Tanzania. Labda mnivizie nimeenda nchi isiyo na demokrasia ndo mtanipata, ila kwa Marekani forget it. Mmesahau Marekani panaitwa the land of free. Labda kama mnanishughulikia kwa kunitoa roho, labda mnitumie watu wa kunicharaza risasi, ila mimi kupandishwa ndege na serikali ya Marekani kurudishwa TZ kwa kosa la kumkosoa na kumchamba rais ambaye anaminya demokrasia, forget it. Yaani nyinyi ni wajinga. Habari zenu za kumpiga Lissu risasi dunia nzima wanazo, then mnadhani serikali ya Marekani watanirudisha kwenye nchi ambayo wanajua fika naenda kuuawa? Nyambavu tena, jaribuni muone mtakavyo nisaidia kupata makaratasi ya political asylum or whatever they call it. Hamniwezi mimi nyie mnaonyanyasa taifa. The only way mtaniweza labda muwazimie Watanzania wote mitandao because of me. Mange Kimambi alimalizia hivi, hii serikali haioni haya jamani? Kweli IGP nchi wa nchi ananizungumzia mimi tena kwenye nchi ambayo jeshi la polisi linashindwa kusolve mambo ya makubwa, eti they are wasting time on someone anaikosoa serikali. Kweli hii ndio serikali itakayoleta maendeleo? Basi hizo ndio nukuu ambazo nimeweza kuzipata kuhusiana na hili swala la Mange Kimambi kuanza kufanyiwa mchakato wa kushughulikiwa na jeshi la polisi la Tanzania kutokana na makosa ya kimtandao anayoyafanya. Hicho ndicho Mange Kimambi ameweza kukisema kuhusiana na serikali au na jeshi la polisi la Tanzania. Basi usisahau kuacha maoni yako hapo na kutoa feelings zako kuhusiana na hichi kitu, na pia usisahau kusubscribe.